Na ukuta ambao utakuwa lile eneo ambalo unaona lina warning tape kwa nyuma pale, tutajenga ukuta kwa iko ndani ya scope yetu. Kwa hiyo unachokiona tunachokifanya, tunaenda na mambo yote kwa jina naitwa Mhandisi Elisante Ulomi kutoka Shirika la Nyumba. Mmekuwa mashahidi wa jinsi ambavyo tumekuwa tukiendelea na kasi ya ujenzi. Kuna wengine mmekuwa mkipita wakati wa usiku na mmetukuta tukiendelea na kazi. Sasa hivi tunachoendelea nacho ni kuhakikisha kwamba tunashindilia au tunarejesha udongo katika misingi yetu. Lugha ya kitaalamu tunasema ni backfilling. Na zoezi hili tumesema litamalizika baada ya siku moja na nusu. Kwetu sisi ukisema siku tatu ina maana ukisema usiku na mchana unaigawanya mara mbili. Kwa hiyo tutafanya kazi siku ya leo, siku ya kesho tutakuwa tunamalizia. Na baada ya hapo kitakachoendelea ni upangaji wa mawe ambapo ni hard coals zitapangwa juu ya eneo la msingi. Wakati huo tunaendelea kufunga nondo ambazo zitakatiza kwenye hizi nguzo. Nondo hizo kazi zake ni kuhakikisha kwamba zinaongeza uimara wa msingi wetu ili mitambo na mashine zitakazowekwa juu ya jengo hili, yani sakafu hii, haitaweza kupata athari yoyote msingi wetu ambao tumeujenga. Na tunatarajia ifikapo tarehe 10 tutakuwa tunamwaga jamvi. Tarehe 10 mwezi ina maana ujao tutakuwa tunamwaga jamvi. Na kwa haraka haraka tumetengeneza crash program ya ndani. Ifikapo tarehe 20 mwezi wa 11 sisi tutakuwa tayari tumeshapaua. Na nikisema tumepaua ina maana kwamba kazi nyingine za ndani zitakuwa zinaendelea. Ina maana kazi za mabomba, kazi za umeme, plastering zitakuwa zinaendelea kwa sababu utakuwa una basement na ghorofa ya kwanza. Ina maana kazi hizo nyingine zitakuwa zinaendelea katika hizi floor za chini. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya hali halisi ya ujenzi unaoendelea kwa sasa.
Jina naitwa Omar Kumbilamoto, mstahiki meya manispaa ya Ilala. Ni kijana yatima, sina baba wala mama. Kwanza kwa niaba ya manispaa ya Ilala ni mshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Paul Makonda kwa kitendo cha kuja kutembelea katika hii ujenzi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Wahenga wanasema kuona ni kuamini, ni kwamba hatua tuliofikia hivi sasa tunajaza kifusi kwa ajili ya kuweka zege la juu na kunyanyua. Lakini kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais, ujio wake katika kata ya Vingunguti umekwamua mambo mengi, kwa nimpongeze kwa hilo. Lakini nataka nimhakikishie mkuu wa mkoa kwamba maelekezo ambayo aliyatoa kwenye kikao chake cha kimkakati wapi tulipojikwaa, mimi kama mstahiki meya katika manispaa yangu ya Ilala tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Na maelekezo ambayo yote aliyotoa hapa kuanzia uthamini wa nyumba zilizozunguka hii machinjio, barabara hii ambayo mnaiona ambayo haiko vizuri, na vile vile namna gani tunaweza tukafikiria tukawa na treni au tukawa na reli ambayo inaweza ikaingia katika machinjio yetu ya kisasa. Yote nimeyapokea na tutakaa na wataalamu kuweza kuyajadili na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nimshukuru sana, na mimi nimuombe tu asiwe na wasiwasi, miradi yote ya kimkakati ya Mheshimiwa Rais ambayo ipo katika manispaa ya Ilala hivi sasa nimeamua kuingia mimi mwenyewe site pasipo kukaa ofisini.